Viongozi wetu maaskofu na mashehe wametuandalia vitu vizuri sana, mafundisho mazuri kwetu sote. Na mimi niombe sasa kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Telesphori Mkude kwa mada ya kwanza, kwa namna alivyoitayarisha na Roho alivyomuongoza aweze kuifikisha kwetu, nasi tukawe wapokeaji katika hayo, tukajifunze katika hayo, tukaishi katika hayo. Mhashamu Baba Askofu, karibu. Naomba tumkaribishe kwa makofi na vigelegele vingi.
Mimi Askofu Telesphor Mkude, mtumishi wa watumishi wa Mungu wa Jimbo Katoliki Morogoro, kwa niaba ya viongozi wote tulio jukwani hapa, ninawasalimu kwa maneno ya Mtume ya Paulo aliyesema kwenu, tunatakieni neema na amani kutoka kwa Baba yetu. Tunatakieni neema na amani kutoka kwa Baba yetu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa pili. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninyi nyote hapa viongozi na waongozwa mbalimbali, mundugu zangu na pia mu watu wapendwa waaminifu wa Mungu Mwenyezi aliye muumba wetu pekee, na ni mmoja tu muumba huyo. Wapendwa, kweli ni vema na haki kwamba imempendeza Mungu muumba wetu sote kutujumlisha sisi waumini wa dini na madhehebu ya imani mbalimbali, tukiwa pamoja na viongozi wa serikali, wanasiasa, wanasayansi na walekevu wenye ujuzi, yaani utambuzi wa mambo mbalimbali. Ni utu wa kila mmoja wetu uliomsadikisha kuwa ni jambo la manufaa makubwa leo kujongea uwanjani hapa ili kukutana na waumini wenye imani na itikadi tofauti. Matokeo yake tumekusanyika watu wengi sana hapa siku hii. Wapendwa, tukio hili linanikumbusha safari moja niliyokwenda Israel, na pale tukafika jiji kuu la Yerusalemu, tulikuwa na nafasi maaskofu 65 tulipelekwa pale na Neo Catechumenate kukutana na meya wa mji ule. Meya alikuwa ni rabi, kuhani wa Kiyahudi kwa mujibu wa Torati. Alitupokea akasema, haikuwa kawaida katika historia kwamba Wakristo Wakatoliki wa Roman Catholic tuliokwenda wanakuja kutembea mji huu na kumsalimu kiongozi wa hapa. Hili ni jambo jipya, limemtia moyo sana kwamba sisi viongozi tunamfuata Kristo tulikwenda kwao. Akasema siku za nyuma wote tunafahamu kwamba tunazo dini ya Wayahudi na nyinyi ni Wakristo madhehebu mbalimbali. Tuna kitabu kimoja ni cha kale, Agano la Kale. Sisi tunasema kwamba Torati, manabii, Zaburi, wote tunashika hicho kitabu cha kwanza hicho, tunafuata wote. Sema sisi tumebakia hapo na tunamngoja Masia aje. Ninyi wenzetu mmekuja na Injili, kitabu kingine cha nyongeza ambacho sisi hatuna. Kwa ninyi mnasema Masia ameshakuja, Masia mkombozi ameshakuja, sisi tunamngojea aje. Sasa akasema Katika historia tumeonekana wakati mwingi kutofautiana na kupingana kiasi kwamba hatukutaka tena kushirikiana hata katika mambo ambayo inatupasa tufanye hivyo. Akasema ni vizuri tusipinduke nyuma kuangalia historia na kuanza kufukua makaburi, maana yatatunukia, tutashindwa kwa uwezo huo. Twende mbele kuona kwamba ni mambo gani ambayo kama ilitukosesha siku ya nyuma, leo ni mambo gani yanaweza kutuunganisha pamoja kwenda mbele ili kutunza amani tulionayo duniani. Akasema ninyi mnasema Masia ameshakuja, sisi tunamgoja, hajaja bado. Tuache ubishi huo, tuache mashindano hayo, kila mmoja akazane katika mambo ya maendeleo yanayosaidia kila mtu, halafu tuone kwamba hatakuta pamoja. Tuendelee kufanya hayo tena kwa amani, tudumishe amani, tusigombane kwa sababu ya ubishi wa itikadi na dini hizi mbalimbali. Akasema ni sisi tunasema hajaja, tunamgoja aje. Ninyi mmesema atakuja mara ya pili, basi tumgoje aje. Atakapokuja kwenu mara ya pili, sisi mara ya kwanza tutamuuliza, bwana mkubwa, hii safari uliyokuja hii ni ya kwanza au ya pili? Akisema hii ni safari ya pili, tutamwambia sisi Wayahudi na kufahamu kichwa ngumu, utusamehe Bwana. Sisi Wayahudi tuko kichwa ngumu, utusamehe. Lakini akisema amekuja ni mara ya kwanza, tutauliza nyinyi, hii ya pili imepata wapi? Tusiache ubishi huo, tusiache ubishi, tuwache sisi tufanye kazi ya maendeleo, tufanye kazi ya kuelewana, amani iwepo, kila mmoja afaidike kwa kukaa katika dunia hii. Hili ndilo tuachia na mimi kama ni msingi. Ndugu zangu, kilichotuleta hapa ni utu. Ni vyema kujiuliza swali hili, utu ni nini? Tuna maana gani tunaposema huyu fulani ana utu, bali yule mwingine hana utu? Kwa kifupi sana, tunatambua utu ni binadamu na huruma na imani juu ya unyonge wa mwenzio. Hivyo husikika watu wakinena majirani wanampenda kwa sababu ya utu wake na misaada anayowapa wenye mahitaji. Huyo ana utu. Hiyo tunaona katika kamusi ya maana na matumizi ya ndugu Salim Bakhresa, kati imechapwa na Oxford University Press kwenye kurasa 440. Hali kadhalika, kwa mantiki hiyo, mtu ni mwanadamu, mja, kiumbe, mailuki, mlimwengu. Hivyo tunatambua mtu amepewa akili zaidi kuliko viumbe vingine ili apate kuitumia kwa manufaa yake mwenyewe na majirani zake. Kamusi ya matumizi ya maneno hiyo hiyo inatoka katika ukurasa 261. Na mtu ni kiumbe, ameumbwa na mkuu kabisa, ameumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu. Katika Biblia sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari 27 tunasema hivyo. Kwa akili aliyopewa na Mungu wake, mtu humjua na kumpenda Mungu wake, muumba wake. Kwa akili aliyopewa na Mungu, mtu ametawazwa juu ya viumbe vyote ili avitawale, avitumie. Kwa sababu hiyo awe anamtukuza Mungu wake. Mungu ameumba ulimwengu, ameumba dunia, hakuimaliza, ameacha nafasi kwa mwanadamu achangie. Na hivyo tunaweza kuelewa. Kwa mfano, tumehangaika mara nyingi usafiri kutoka Morogoro au wenzetu wengine kati wa utumwa kutoka pande za kusini, mashariki, magharibi kuletwa Bagamoyo, wamechukua muda mrefu kusafiri. Lakini leo kwa ajili ya teknolojia tulionayo, tuna barabara, tuna vyombo vya usafiri, tumefupisha sana muda wa kusafiri. Maana yake tumetumia akili yetu kutawala hali, kutawala mazingira. Mwanadamu Ana uwezo huo. Mungu anaumba kwa kutamka kinakuwepo. Mwanadamu anatumia akili yake kuumba umba, kuunda unda, anafanya discovery. Ndiyo maana taarifa ya zamani, nikiwa na padri mmoja amefariki au sisa, tunataka kutoa taarifa mahali, lazima tupeleke gari moja huku, gari lingine kule na lingine huku kutoa taarifa. Lakini leo hii habari imekwisha, kwa sababu hata mgonjwa anaingia hospitalini, hospitali kuu, tayari ndugu anajua hali yake inaendeleaje siku kwa siku, na kama itatokea anapoteza uhai wanajua mapema. Kwa hiyo habari ya zamani kwa Waluguru, kwa mfano, kwamba kama maiti inangojewa ifike nyumbani, haijafika na usiku umeingia, lazima kaburi iliyochimbwa lifunikwe, tia mgomba ndani, alafu kia kaburi, kesho nyumba nyingine. Huwezi kulala lile wazi, inaleta balaa. Leo na vilongalonga wanapesha habari mapema sana kwamba tunakuja au hatuji. Hawachimbi kaburi mapema kwa sababu sasa mpata kuna njia kutawala haya mazingira yetu. Kumbe mwanadamu ana akili, na ndio maana mwanadamu ana akili, akili inamfanya atambue lipi alifanya hadharani, lipi asifanye hadharani. Tofauti na mbwa, tofauti na nguruwe, tofauti na mwingine. Yeye anapima, anajua hili hapa, lingine hapana. Kwa hiyo napenda tafakari ile Zaburi ya 8 katika Biblia inasema, Mungu, nikiangalia mbingu, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizozisimika huko, mtu ni nini hata umfikirie? Binadamu ni nini hata umjali? Umemfanya awe karibu kama Mungu, umemvika fahari na heshima. Ulimpa madaraka juu ya kazi zako zote, umeviweka viumbe vyote chini ya mamlaka yake: kondoo, ng'ombe, wanyama ya pori, ndege, samaki na viumbe vyote vya baharini. Mwanadamu anavitawala. Sasa swala mazingira si langu, naliacha hiyo kwa wengine watakaohusika, lakini natoka mwanadamu mwenye akili anatawala mazingira yake, anaboresha hali yake, si kama ile ya zamani. Viumbe vingine vinaonekana kuwa na akili kiasi chake, lakini hatuseme sana hivi, maana nyani anabaki kuiba mahindi, kuiba mavuno, lakini hajifunzi, hana semina ya kilimo bora, na wala haanzi kufanya semina ya kwanza kulima, anategemea hiyo kaki hiyo ya kuiba basi. Mwanadamu hapana, anaweza kubadilisha, maana ana akili. Wapendwa, hakika kuna vitendo vinadhihirisha kufanywa kwa lengo ya kumjali mtu aliye mfano wa Mungu, mwenye sura ya Mungu, kumpa mtu kilicho haki yake, kwacho kumlinda na kuitunza nafsi yake, roho yake na mwili wake, kumpa heshima. Kwa hiyo katika suala zima la amani tunaongea juu ya haki ya kila mmoja, heshima kwa kila mmoja, asitendewe kama mnyama tu, asitendewe kama hayupo. Hiyo inasaidia daima kutuinua pamoja, kumsaidia mtu katika dhiki yake na kumuinua toka hali ya kwanza kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Kuna mambo tunataka kusema ya kiutu, haya tuyafanye zaidi, na yale tunaona kama hayafai tuepukane nayo, kusudi utu usiwe mashakani, visiwe vitu hatarishi kwa utu wetu. Inahitajika kutolewa elimu tosha mintarafu vipengee kama ifuatavyo, kwani hatarishi kwa mtu na utu wake. Biashara ya utumwa haimpi mtu heshima wala the dignity yake. Unamuuza kama mbuzi, unaweza kama kitu chochote kile, ni mwanadamu. Haina mapato ya mapato haya ni aibu ya kuuza nafsi za watu kama biashara. Utoaji mimba ni kudiliti utu wa mtu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama ameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake, nani ana haki kufuta sura hii? Kwa hiyo si jema tukafikia mahali tunasema sisi tutaunda dini, imani, itikadi fulani ambayo kwayo Tutakuwa tunasambaza kwamba kazi yetu ni kupunguza watu sura za Mungu duniani. Kwa kufanya hivyo, kadri tunafanya kuwa wengi sana, tunakwenda mbinguni haraka. Haiwezekani. Huwezi kufanya kazi ya kudiriki sura ya Mungu katika wanadamu ukatembea kwenda kupata nafasi ya kwanza katika ufalme wa mbinguni. Contradiction, vitu vinapingana hivi. Lakini tunaona ukoloni pia ni kitu ambacho kinafanya kwa watawala wengine kama hawana haki, vinashusha utu ya mtu. Tibana watu wamepigana mpaka kila nchi sasa inapata uhuru. Kwa sababu tunaona kwamba ukoloni haufai na unapaswa kukosa. Lakini kuna vitu vingine ambavyo kuvisema sana vinahatarisha utu wa mtu. Biashara ya ngono, madanguro, si kwamba inaongeza utu wa mtu hata kidogo. Rushwa ya ngono ili kumpa mtu zawadi au ajira, na baadhi ya offices, baadhi ya kazi watu hupewa sharti kwanza akubali kwanza kufanya kosa hilo la ngono, halafu ndio aweze kuahidiwa kuajiriwa. Huku ni kuudha na kudharau utu wa huyu mtu. Unyanyasaji wa kijinsia wa aina yoyote ile, au kumpiga mke. Nimeona kwenye gazeti jana, kumpiga mke kwa kuwa nakata mikono kwa sababu hajashika mimba. Sasa fanya mnazoea kwamba zawadi yake apigwe mpaka mikono, ni kupunguza utu wa mtu huyo. Ubakaji na ushoga haukuzi utu wa mtu. Lakini kuna mengine anajitokeza siku hizi, naye pia anashusha heshima mwanadamu. Kumfelisha msichana asifaulu mitihani yake anajitahidi kwa muda wote, ati kwa sababu kukubali kukosa na mwalimu wake au profesa wake ni kumdhalilisha na kumnyima utu anaostahili. Mtu kunyimwa ajira ya kijamii kwa mitazamo ya dini au imani. Na tena tunatambua siku hizi tunafanya kazi sehemu mbalimbali, mchanganyiko. Kumbe tuna mambo ambayo tuangalie yanaweza kutusaidia kuongeza utu, mengine yanaweza kuhatarisha utu wa mtu. Niipongeze vyombo vyetu vya ustawi wa jamii, watu wa usalama, polisi na kadhalika, daima wanatetea wale ambao wanaonekana wanapokonywa utu wao, madaktari na wazazi wote waaminifu. Lakini tuchukue tahadhari kwamba utu unaweza kukosea bila pengine kujua, halafu ukanyamaza. Nimesema habari ya kutoa mimba, abortion. Huyu mtoto hawezi kujitetea. Angeweza kujitetea basi mambo yangekuwa magumu zaidi. Hajitetei, hawezi. Lakini kinachotokea kwamba wengi watu. Lakini fikiria kwamba kama baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere na viongozi mbalimbali kuna kwenye taifa hili, viongozi mbalimbali tunawajua kwenye dini zetu, mama zao wangewatoa mimba hawa, mchango wao wa elimu na kwenye jamii ingepatikana michango hiyo? Isingepatikana. Mama yangu mimi anganitoa mimba, msingalikuwa na Askofu Mkude hapa sasa hivi. Na mama yako wewe angekutoa mimba, usingekuwepo hapa. Kwa hiyo tuna haki ya kuwashangilia wazazi wetu ambao wametuweka hai mpaka leo, tunathubutu tunaongea ongea hapa. Wangetoa mimba ingekwisha, wameshadiliki. Wazazi, asanteni sana kwamba mtukie mpaka sasa tuko wazima, tunapenda kushukuru hilo. Sasa kuna matendo ambayo ni hatarishi, ambayo yanapunguza heshima ya mtu: uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, ulevi, ulafi na mambo mengine. Kama mmoja amepanda kwenye miti hii, ajihadhari ashuke, kwa sababu anahatarisha utu wake na wa wengine. Naomba nimalize kwa mfano kwamba Kwamba kama mtu anatambua alikuwa anasikia vibaya kwa dhehebu fulani, tupate nafasi kwenye jukwaa hili kuulizana, wenzetu tunafanya hivi maana yake nini? Halafu maelezo yanafaa zaidi kuliko kufikiria halafu unachukua sheria mkononi kwa kuwa anaabudu tofauti na wewe, unammaliza, unamdiriti. Kesi ipo mbele ya Mungu. Umetoa sura ya Mungu ndani ya mtu huyu, una haki gani? Sasa nina hadithi moja anasema, kijana mmoja alikwenda kwenye soko na akakuta pale minazi pale, minazi moja katikati, akapanda kwenda juu, na watu waona kama hakuna nazi nyingi pale juu, ni hasara tupu, lakini akianguka itakuwaje? Ndugu zake wameweza kumsia shuke, hakutaka, ameendea. Wamemwomba mgambo wamwambie, mgambo amemwendea, hakujali, ameenda. Waambia polisi, wakaenda polisi wakamshiki kwamba ashuke, hakujali, akawa anaendea bado juu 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 zaidi. Wakaona mwishoni labda amwite huyu padre awasaidie, pengine ana pepo huyu, amfunge aweze kushuka. Padre akaja pale, amemwangalia kule juu, naye akamwangalia chini kwa kudharau kidogo, amemwangalia tena padre, akaona apige magoti asali, anamwangalia tu, halafu akashuka tena, akapanda. Padre akasimama, akanyosha mkono mara ya kwanza akafanya hivi, nadhani naniona yule anatazama tu. Akafanya mara ya pili kubwa zaidi, yameona, lakini akafanya moja kubwa sana, akaona mara akaanza kushuka taratibu, na watu wakawa na hofu kwamba akidondoka hapa kuisha, wanaomba Mungu afike salama. Alipofika chini, walimuuliza, sasa wewe kule chini unafuata nini? Kana kuna naweza kutosha pale ulifuata? Kasema maswali ya uchokozi sitaki, sijawauliza nyinyi mlikwenda wapi, kwa nini mnaniuliza mimi? Wakamwambia basi haizuru, lakini uliombwa na ndugu zako ushuke, uliombwa na mgambo, uliombwa na polisi, bado kushuka. Baba huyu alipofanya ishara hii mara ya kwanza ukushuka, mara ya tatu sijui ulipata ujumbe gani ukaanza kushuka. Kwa nini? Akasema huyu alikuwa na ujumbe kwamba bwana, usiposhuka tunakata mti. Sasa nitafanya lazima nishuke. Hivi vilema tunavyoelekeza, tusiposhuka utu hautakuwepo, amani haitakuwepo. Kila mmoja asikie yuko kwenye mti gani ashuke, vinginevyo tunajidanganya, tunakuwa kama mmea kifa uongo. Yako matendo kumalizia kwamba matendo yanayokuza utu na kumwimarisha mtu kama haya yafuatayo yakiongozwa na Roho Mtakatifu, na ndiyo haya: upendo kati ya furaha, amani, uvumilivu wetu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Tusijivune, tusichokozane wala kuoneana wivu. Wapendwa, natakia amani, amani ambayo msingi wake mzuri ni utu mwema, na tunzeni utu huu, ukuze utu na amani itapatikana zaidi. Dini zetu ziimarishe utu wetu, ziimarishe amani hii. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Asanteni kusikiliza.
Makofi na vigelegele vingine vingi sana. Ni imani kwamba kila aliyesikia na kila aliyeona na kila aliyefungua moyo wake tangu leo atakuwa mdau wa utu wa mtu, ili mtu abaki kuwa mtu na mtu huyo awe sababu ya amani. Tunayo taarifa ya mheshimiwa mbunge wetu wa Morogoro mjini, yuko safari, ndio maana haonekani hapa katikati yetu. Si kwamba yeye hapendi amani, anaipenda sana, lakini ana dharura ya safari. Lakini basi nimtambulishe mtu mwingine, mwakilishi wa askofu wa jimbo la Mashariki mwa Tanzania wa Adventista wa Sabato. Naomba basi alipo pale atupungie mkono.
Niwakaribishe wenzetu watuburudishe kwa nyimbo nzuri za kaswida. Wataalamu wa kaswida, karibuni.
Watanzania tusikilizeni tena tuzingatieni, hakuna lenye thamani thamani kama kuidumisha amani. Hebu zitazameni, zitazameni nchi zilizokosa amani. Oh, hebu zitazameni, zitazameni nchi zilizokosa amani. Maisha yao, maisha yao, maisha yao yapo mashakani. Tuidumishe amani yetu, hii ndiyo desturi yetu, tusidanganyike akilini mwetu, tukaiondosha amani yetu. Watu wanahama nchini mwao, wanaacha hata mali zao. Watu wanahama nchini mwao, wanaziacha hata mali zao. Tanzania iwe salama, ewe Mola tunakuomba Tanzania iwe salama. Wa Tanzania tunavyoishi kwa amani,
Makofi na vigeregere vingi kwao. Basi ilikuwa burudani nzuri kabisa kutoka kwa wataalamu wa kuimba kaswida. Nadhani kila mmoja ameburudika nayo. Sasa baada ya kuyasikia yale tuliyoyasikia, nimuombe Mheshimiwa Baba Askofu Mtokambali aweze kutuongoza kwa sala ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa hayo tuliyoyasikia, hasa juu ya utu wa mtu. Baba Askofu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dr. Barnabas Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Naomba wakati huu wote tusimame tumwombe Mungu pamoja. Swala la amani ni swala letu wote, bila kujali umri, bila kujali dhehebu, bila kujali kabila, kwa sababu amani ikitoweka wote tutaathirika, na amani ikidumu wote tutanufaika na kufaidika nayo. Kwa hiyo napenda sisi sote twende pamoja mbele za Mungu, tuombe kwa ajili ya amani ya mtu mmoja mmoja, amani ya familia zetu, amani ya mkoa wetu na amani ya taifa letu. Mimi nitawaongoza kwenye dua na wote kwa sauti mtaomba nyuma mkinifuatisha kwa pamoja. Kubwa zaidi katika dua hii ni kuomba neema na amani ya Bwana itawale taifa letu. Sasa tunaanza dua yetu kwa pamoja. Ee Bwana wa mabwana, sasa tunakuja kwako. Tunaomba utufanye sisi sote kuwa chombo cha amani. Unifanye mimi kuwa chombo cha amani. Ee Bwana, nipe neema yako. Mahali penye chuki, mimi nipande upendo. Mimi nilete upendo. Ee Bwana, mahali penye kukoseana, mahali penye jeraha, mimi nipande msamaha. Mimi nilete msamaha. Ee Bwana, mahali palipo na utengano, unipe neema. Mimi nipande umoja. Mimi nilete mshikamano. Ee Bwana, mahali penye shaka, nipe neema yako, nipande amani, nipande imani, nilete imani. Ee Bwana, mahali penye makosa, mimi nipande iliyo kweli. Naomba e Bwana, Nifanye kuwa chombo cha kweli yako. Mahali penye kukata tamaa, mimi nipande tumaini. Mimi nilete matumaini. E Bwana, mahali penye giza, mimi nilete nuru yako, imulike giza na kuondoa giza. E Bwana, mahali penye huzuni, mimi nipande furaha yako, nilete furaha yako. E Bwana Mungu wangu, ninakusihi, ninakuomba unijalie nitamani zaidi katika maisha yangu kufariji kuliko kufarijiwa. Nifanyike chombo cha faraja kwa wengine. Nitamani katika maisha yangu kufahamu kuliko kufahamika. Nipe neema ya kuwafahamu wengine na hivyo kuchukuliana nao na hivyo kuvumiliana nao. Natamani e Bwana kupenda kuliko kupendwa. Nipe neema ya kuwapenda wengine. Yale ninayotaka nitendewe mimi niwatendee na wengine. Maana e Bwana, ni katika kutoa ndipo tunapokea. Tukitoa amani, tunapokea amani. Tukitoa ushirikiano, tunapokea ushirikiano. Tukitoa umoja, tunapokea umoja. Maana ni katika kusamehe ndipo tunasameheana, ndipo tunasamehewa. E Bwana, nipe kuwasamehe walionikosea kwa neno au kwa tendo. Nipe kuachilia walionikosea. Nipe kusahau makosa ya walionikosea. E Bwana, ni katika kufa ndipo tunazaliwa upya katika ule uzima wa milele. E Bwana, ni katika kufa ndipo tunazaliwa upya katika ule uzima wa milele. Nipe neema yako sasa kuzika chuki, kuzika ugomvi, kuzika uadui, kuzika kila mabaya niliyotendewa zamani na hata sasa. Sasa wote tuinue mikono juu, sema: E Bwana, neema yako na amani yako itawale maisha yangu, itawale Morogoro, itawale Tanzania. Kwa jina lako Bwana nimeomba, amen. Bwana awabariki.
Basi baada ya kupata sala hiyo nzuri kwa Mwenyezi Mungu, nimkaribishe sasa makamu wa askofu kutoka Ulanga Kilombero KKKT kwa mada ya pili.
Kwa jina naitwa Mchungaji Moses A. Nwaka, Mimi ni msaidizi wa Baba Askofu kutoka Dayosisi ya Ulanga Kilombero, na sima kwa niaba yake na kwa niaba ya KKKT napenda kuwaletea salamu na baraka kutoka kwa Bwana Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mada nitakaweka mbele yenu ni kuhusu malezi ya watoto, wale watoto ambao tunapenda kuwarithisha amani hii ambayo tunaitangaza siku ya leo. Lengo ni kukumbushana tu na kuchukua wajibu wetu kwa watoto ili wakae katika hali nzuri tunapowarithisha amani hii ambayo ndio zawadi bora kuliko zote, basi wawe katika hali ya kweli kupokea amani itokayo kwa Mungu wetu. Sasa malezi ya watoto yamegawanyika sehemu kadhaa, na sehemu ya kwanza kabisa ya malezi ya watoto ni malezi ya kimwili, ambayo ni malezi ya mtoto yanaanza akiwa tumboni mwa mama yake. Na kwa hiyo tangu akiwa tumboni mwa mama yake ni jambo zuri sana kwa wazazi, baba na mama, kushirikiana kumlea mtoto tangu akiwa tumboni mwa mama, kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani pale nyumbani, lakini pia mama anakula chakula bora kabisa. Na kuna sehemu kuu tano za ukuaji wa mtoto hasa. Mtoto anapaswa kukua kwanza kimwili, pili kiakili, tatu kihisia, nne kijamii na tano kiroho. Kimwili mtoto anatakiwa kukua kwa viwango tofauti, lakini kwa kawaida ukuaji huo wa kimwili karibu unafanana. Watoto hujifunza kwa kurusha, kwa kurudia rudia. Hivyo mzazi anatakiwa amfundishe mtoto kwa kurudia rudia ili mtoto apate kuelewa vizuri. Lakini pia mtoto anapaswa kukuzwa kiakili. Watoto wadogo wengi ni wadadisi, wanapenda kujifunza hasa kwa kuiga. Kwa wazazi na jamii kwa ujumla, ni vizuri tukiweka mazingira mazuri kwa watoto ili wapate kujifunza, waige tabia njema kutoka kwa wazazi. Lakini pia mtoto anajifunza kwa njia ya hisia, anajifunza kwa njia ya jamii. Hata hasa watoto wanahitaji maongozo mazuri ya neno la Mungu, na kwa Wakristo kuna Biblia, kwa wenzetu Waislamu kuna Qurani takatifu ambayo kwayo pia ina maongozi mbalimbali ya namna ya kuwalea hao watoto ili wapate kukua vizuri. Lakini mambo hasa ya kuzingatia tunapowalea watoto ni kwamba nena maneno ya baraka kwa mtoto, usimnenee maneno ya kumvunja moyo. Muombee kila wakati, na maombi yaguse ulinzi na uponyaji wa maisha yake, ukikemea na kuharibu kabisa kila namna ya laana ambazo zinaweza zikamsumbua baadaye, hasa kutoka kwa mwovu Shetani. Mtoto akishazaliwa bado anahitaji lishe bora ili akuwe sawasawa. Kwa chakula bora kwa mtoto ni muhimu sana ili mtoto apate kukua vizuri. Sasa tuangalie kidogo sababu za kuwalea watoto. Watoto ni zawadi nzuri, ni thawabu nzuri. Tunasoma katika Biblia kwamba tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo na thawabu. Mungu hatupi watoto ili tuwahifadhi kwa matumizi yetu wenyewe. Yeye anatupa watoto ili tuwalee kwa utukufu wake. Watoto wetu pia ni watoto wa Mungu mwenyewe. Biblia pia inatutahadharisha kuwa uzao au watoto wanatoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu amewaweka uhai katika mbegu ya yai ili pamoja vifanyike kuwa kiumbe hai na akawaweka mikononi mwetu. Kwa sababu hii, Mungu anataka tuwe na makusudi kwa ajili ya watoto wetu ili tupate kuwalea vizuri. Lakini pia Mungu ameagiza Tuwafundishe watoto wetu. Mungu mwenyewe ametoa maelekezo ya namna kuwafundisha watoto wetu katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Kwa mfano, kwa wito wa Ibrahim aliwaweka akina baba kuwa wawajibikaji katika kuwafundisha watoto wao ili waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu. Kuwafundisha watoto wetu kanuni za Mungu kwa njia ya neno lake ni jambo la kwanza muhimu la lazima katika familia. Hili ni muhimu sana ili watoto wapate kukua vizuri. Lakini pia mafundisho ya kiroho yanagusa kwa yagusia kuanzia nyumbani. Wote baba na mama wayasimamia hayo vizuri wakiwa nyumbani, ili watoto waanze kulelewa vizuri wakiwa nyumbani. Lakini pia mafundisho ya kiroho na ya kibibilia kwa mtoto kimsingi yanatoka katika familia na sio kanisani tu au shule ya Jumapili tu. Kwa familia kimsingi inawajibika kipekee kuwalea watoto tangu wakiwa nyumbani. Hatua za kufuata ili kuwaongoza watoto katika maisha ya utauwa wa Kikristo. Waweke watoto wakfu kwa Mungu mwanzoni mwa maisha yao. Na kama tulivyoona katika utangulizi wa somo hili kwamba ni vyema kumkabidhi mbele ya Mungu mtoto mwanzoni kabisa tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Lakini jambo la pili, wafundishe watoto kumcha Bwana na kuukataa uovu tangu wakiwa wadogo. Kazi hii ya kuwafundisha watoto ndiyo muhimu zaidi, labda kuliko hata kupata mishahara mizuri, kuheshimiwa na watu wengine, kuwa kiongozi kati ya watu, kutumikia kanisa. Na kazi ya kufundisha watoto ni wajibu wa wazazi wote wawili, kama nilivyosema hapo mwanzo, baba na mama. Lakini njia za kuwafundisha watoto ni nyingi. Nimejaribu kuorodhesha tu mambo ya kuzingatia, pia namna ya kuwaweka watoto vizuri. Kwanza ni ya tahadhari ya hatari. Wazazi wawe makini na kujihadhari na mambo ambayo yanaweza kuwaondoa watoto wao katika mikono ya Mungu. Kwa daima wahakikishe kwamba watoto wanadumu katika mikono ya Mungu. Lakini tufundishe kweli ya Biblia wanazohitaji watoto. Neno la Mungu kwa njia ya Biblia na kwa njia ya vitabu vingine vitakatifu vina mafundisho mazuri kwa watoto. Kwa toka watoto wao tukumbuke kuwafundisha maneno ya Mungu. Lakini tuwasaidie watoto kutii. Mzazi anawajibika kumsaidia mtoto wake kwa mtii katika yale anayomwagiza na kuyafanya yale anayofundishwa. Huu ni wajibu wa mzazi kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa ni mtii. Lakini pia tuwalinde watoto na vishawishi viovu. Sasa kuna vishawishi vingi viovu ambapo sisi kama wazazi tunawajibika kuwasaidia watoto wavikwepe vishawishi viovu. Hii ni pamoja na majaribu ya dunia hii ambayo ni mengi sasa, marafiki wabaya, tamaa zao wenyewe ambazo zinaweza kuwakumba kadri wanavyokuwa katika maisha yao, uongo ambao uletwa na shetani, ili watoto wetu kutoka wakiwa wadogo wajifunze kusema ukweli. Tuwafahamishe watoto wa Mungu kuwa Mungu wakati wote anawaangalia na kuthamini yale wanayoyafanya kwa kufikiri, kusema na kutenda. Waongoze watoto wetu mapema juu ya kuipokea imani binafsi katika maisha yao toka wanapoasisiwa kuwa waumini wa imani zetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, waishike imani yao vizuri. Lakini pia tuwafundishe watoto kwamba Mungu anawapenda na kuwa ana makusudi maalum kwa ajili ya maisha yao. Tuwaeleze watoto wetu kila siku kuwa kutumia neno la Mungu na kufanya mazungumzo nao na kuwaweza kuhudhuria ibada na maombi mbalimbali kuanzia katika familia. Lakini pia tuandae watoto wetu kwamba waelewe kwamba kuteseka na kustahili mateso kwa sababu ya haki ni jambo la kawaida kiimani. Kwa wawe tayari kusimamia ukweli na kusimamia haki hata kama gharama yake ni mateso.
Tuwainue watoto wetu mbele za Mungu kwa bidii siku zote. Na Efeso 6:18 inasema tuzingatia juu ya maombi ya Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya wanafunzi wake kuwa kama mfano wa maombi ya mzazi kwa ajili ya watoto. Lakini tuwe na upendo kwa watoto wetu na kuwajali kiasi kwamba wanapokuwa tayari vizuri waweze kuyaamini maisha yao yote waliorithi kutoka walipoishika imani yao. Gharama ya kujitoa kwa ajili ya watoto wetu yawezekana ikawa ni muda ule ambao tunakaa mno kutoa mali zako na kuwapa elimu au mtaji au maisha, kufanya maombi, kufanya kwa ajili yao, lakini pia kujinyima starehe na kuteseka kwa ajili yao. Kwa kuna gharama pia kuwalea watoto, maana tutapoteza muda wetu, tutapoteza nguvu zetu kwa ajili ya kuwalea watoto vizuri katika maisha ya Kikristo. Hivyo basi tusiruhusu watoto wetu wafanye mambo tu wanayojisikia ati kwa sababu jamii inayotuzunguka inafanya hivyo, lakini tujijue tuna wajibu mkubwa mbele za Mungu juu ya watoto wetu. Mungu anathamini mchango wetu kama wazazi kwa watoto na anaangalia kwa karibu sana jinsi tunavyowatendea, maana ni mali yake na sisi ni mawakili tu wa kuwatunza watoto hao. Bwana akasema nasi, na ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye Bwana wake atamweka juu ya utumishi wote, awape watoto wake posho kwa wakati? Heri mtumwa yule na heri mzazi yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Mungu atubariki sisi sote na atupe amani na atusaidie ili amani ambayo tunaingikia sasa hii tuwarithishe watoto wetu. Kama nilivyosema mwanzo, kama kuna zawadi bora na ya maana tunayoweza kuachia watoto wetu na vizazi vyetu vijavyo, basi ni hii amani ambayo leo tunaungana kwa pamoja kuitangaza na kuwatangazia wengine kwamba sisi tuko pamoja. Hali hii watoto wetu ni vizuri wakiirithi ili waishi kwa amani kama sisi tunavyoishi kwa amani. Mungu aibariki Afrika, Mungu aibariki Tanzania, Mungu aubariki mkoa wa Morogoro. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi na vigelegele kwa mada nzuri ambayo tumeisikia ya watoto. Watoto wetu wanakosa malezi, na watoto hao baadaye ndio tunaokutana nao mitaani wanatupiga roba, na ndio hao wanatuibia wakikosa kulelewa vizuri. Lakini wakipata malezi mazuri, watoto hao ni tunu kwetu, watoto hao ni zawadi kwetu. Tuwakaribishe wanakwaya wa RC waweze kutuimbia kwa haraka haraka. Mna dakika 3 tu za kuweza kuanza na kumaliza wimbo wenu. Karibuni sana. Mnapaswa kuwa mmeshaanza.
Kashangaa dunia siku zinazokuja, viwanda vyote vya nguo vitakapofungwa. Watoto wa nyumba zote njooni tuungane, tuwalilie wazazi chozi la damu, tupaze sauti zetu toka majonzi na kwikwi, kwa wachache
Makofi na vigelegele vingi kwao. Wazazi, mmeaswa kwenye mada na mmekumbushwa kwenye wimbo. Wakitoka shuleni, video na yale mangumi wanayoyashuhudia nyumbani kwenu mnawaharibu, lakini wakipata mafundisho mazuri, watoto hao baadaye watakuwa maaskofu, watakuwa mashehe, watakuwa wachungaji, baadaye nao watapata nafasi hata ya kuwa mkuu wa mkoa mahali fulani. Makofi na vigelegele vingi sana.